Mambo ni aje? Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending? E bwana, yameibuka mazito baada ya Esma Platnumz kumjibu Zari kuhusu Zari kile ambacho alikisema kuhusu mama yake mzazi na Diamond Platnumz, Mama Dangote. Ikumbuke jana Zari aliibuka na kusema maneno kumhukumu moja kwa moja Mama Dangote kwa hichi anachokifanya ama hiki kinachoendelea, kukaa kimya kuhusu huyu mtoto ambaye kapatikana. Sasa baada ya hayo yote Esma Platnumz ambaye ndiye mtoto wa kike wa Mama Dangote ameibuka na kusema kwamba wewe usituzoee, acha kuzoea familia yetu, una mambo yako na sisi tuna mambo yetu, kwa hiyo acha kabisa kumuongelea mama yangu wala kumzungumzia. Kama we bado unamtaka Diamond tafute kivyako, lakini usijifanye unakuja kuongelea familia yake. We sio msemaji wa hii familia. Maneno mazito sana haya, maneno magumu sana kuyasikia, lakini by the way ndo maneno ambayo Esma Platnumz alimwambia Zari kwamba wewe mind your business bwana, hii familia yetu hii sio familia yako wala haikuhusu. Sasa kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa ama tunakuandalia, kwa sababu sisi ni kazi yetu ni kukuletea zile habari ambazo zina trend, habari motomoto kabisa. Kwa make sure unafanya hivyo ili tuende sambamba. Kwa hiyo jana kilichotokea ndo hicho. Esma Platnumz ikumbukwe kwamba naye kakaa kimya toka kipindi kile cha mimba mpaka sherehe ya baby shower, naye pia hakuhusika, mpaka mtoto anajifungua hakuhusika. Tena yeye akaagiza kabisa zawadi, akamwagiza mtu kwamba chukua hii keki pelekee kule mtoto. Akamwagiza mtu kwa upande wa zawadi alimwagiza mtu apeleke keki kule hospitali, lakini yeye hakwenda wala hakujihusisha. So baada ya Zari kuibuka na kumlaumu Mama Dangote kwa ukimya wake ambao alionyesha, Esma Platnumz naye akapana, usimzoee mama yangu, ikabidi amjibie mama yake. Kwa hiyo jana Esma Platnumz ameongea maneno fulani hivi ya kumkejeli Zari, kama anamweza fulani hivi afu maneno fulani ya shombo kwamba wewe kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na familia yetu, wewe kama unataka kukaa kwa familia Esbela uje kwamba ujitambulishe kwamba ni mke wa Diamond au wewe ni nani kwenye hii familia, lakini sio kukaa huko na kuanza kuzungumza kuhusu hii familia. We know that ulishawahi kuwa kwenye maisha yetu, lakini muda wako ulikwisha ukaondoka. Sasa nini kingine unataka? Maneno fulani hivi anataka moyo kuyasikiliza, anahitaji moyo sana, lakini huu ni ugomvi mkubwa ambao unaendelea, na huu ugomvi bana, I say sijui unaanzia wapi unaishia wapi, kwa sababu huu ugomvi mara unaanzia kwenye familia ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond, kwa maana ya Mama Dangote pamoja na mamake Zuchu Khadija Kopa, ni watu ambao hawaelewani. Sasa ugomvi umetoka huko umehama umekuja moja kwa moja mpaka umerudi tena kwa Zari. Yani ugomvi unazunguka. Kwa hiyo ukiutaka unaondoka nao, wewe utanunua ugomvi mwenyewe. Kwa hiyo Zari alichokifanya ni kama alinunua ugomvi siku ya jana kwa sababu baada ya kuongea maneno hayo kwa Mama Dangote, ndo Esma Platnumz na ikaibuka na hayo maneno ambayo kayazungumza. Kwa hiyo unaona Zari kanunua ugomvi, ule ugomvi ambao ulikuwa haumuhusu, tayari sasa hivi naye kajumuishwa ama kaunganishwa. Lakini by the way, kitu ambacho Mama Dangote pamoja na mwanaye Esma Platnumz walikifanya ama walikuonesha kwa Diamond Platnumz kutokusapoti kupatikana kwa mtoto wa Diamond Platnumz ni kitu ambacho kiukweli hata wewe mwenyewe sidhani kama unaweza kufurahishwa nacho wala kupendezwa nacho. Kiukweli kibinadamu ni kitu cha ajabu sana. Haiwezekani mtoto wako anajifungua, anapata mtoto, I mean, sio kujifungua, anapata mtoto. Imagine wewe ni mama afu mtoto wako anapata mtoto afu you don't care kwa sababu umegombana na mkamwana. So fresh.
Sio poa hata kidogo kiubinadamu na mila zetu za Tanzania haiko hivyo. So hiyo ndio habari ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe kwamba mtoto wa Diamond ameshika mitandao takriban wiki, zaidi ya wiki kwanza ameshika mitandaoni yetu, ana trend. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa trending ambayo ameianzisha huyu mtoto ambaye kazaliwa. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba ili usipitwe na update yoyote ambayo sisi tunakuletea hapa, make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kupata kila kitu ambacho sisi tunakuletea hapa ama sisi tunakuandalia. Sina la ziada, tukutane next update. Bye bye.